Ndio maana wanakuwa viburi hata wewe.
Nimsaidie. Mimi nidhani anapaswa pia kujibu yeye kwa sababu yuko naye.
Kitonga kiko kwake. Kitonga kiko kwake.
Si umeelewa vizuri? Simba amefunga magoli mengi kwenye miezi 6 hiyo Champion League. Maana yake Chama akiwemo. Yanga wamefunga magoli machache kwenye Champion League, Pacome akiwemo. Lakini details za mwisho zinaonyesha klabu namba 1 katika 8 hizi zilizoingia robo finali kwenye goal difference, Yanga akiwemo, Simba ndo namba 1 anaongoza. Nani miezi 6 Champion League katika wawili wamefanya vizuri timu zao?
Sasa ameshindwa kukuelewa swali lako. Huyu anazungumza in general club. Sisi tunazungumza individual, mchezaji by mchezaji. Ukija kwenye mafanikio ya miezi 6 mpaka sasa, Pacome ndio top scorer ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuondoka Sakara Kamusoko. Na Pacome ana assist nyingi kuliko Chama ligi ya mabingwa barani Afrika. Huko nakutajia ligi ya wanaume. Ukija kwenye hii ligi ya wasaidizi au hii ligi mama, Pacome na Chama, Pacome yuko juu kuliko Chama.
Yaani una maana gani kusema ligi ya wasaidizi? Shirikisho au klabu bingwa?
Ligi ya NBC,
Ndio ya wasaidizi.
ligi ambayo inamsaidia mtu kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika.
Okay.
Sio, umeelewa hapo?
Hapo umeiweka sawa.
Nimeweka sawa. Pengine ulitaka kwenda kutoa tafsiri nyingine.
Hapana.
Kichwa chako kina uelewa tofauti na huyu. Ligi ya NBC mpaka sasa ukimchukua Pacome na Chama, Pacome anaongoza kwa namba. Ukimchukua Pacome na Chama kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Pacome yuko juu. Ukiangalia performance individual hawa wachezaji, Pacome yuko juu zaidi ya Chama. Mimi sijui, ndio maana nikasema sijajua mchezaji bora anapimwa kwa vigezo gani, lakini kama kwa namba Pacome anastahili kwa mchezaji bora zaidi ya Chama kwa hii miezi 6 ambayo Pacome yuko Yanga. Na mimi namzungumzia Pacome kwa hii miezi 6 kwa sababu Pacome hivi sasa anaitumikia Yanga. Huu mjadala hauja kuwepo kipindi Pacome yuko Ivory Coast ya ASEC Mimosas, na huko ndipo alienda kuwa MVP wa ligi ya nani ya Ivory Coast. Kwa hiyo nimwambie ndugu yangu Kisugu, akitaja kwamba Ngao alichukua Simba, na namnukuu katika maelezo yake alisema kushinda kwa penalty 50-50. Mimi nataka tuangalie performance ndani ya michezo 11 ambayo Simba imecheza na Yanga ambayo imecheza. Nani amedeserve kuwa mchezaji bora? Kama itakuwa yeye ajue, wewe unaweza ukanisaidia kwa sababu wewe ni mdau wa mpira. Katika miezi 11 ambayo Pacome na Chama wapo katika ligi ya NBC, kwako wewe Jafeti, nani ana deserve kuwa mchezaji bora? Naomba unisaidie kunijibu.
Lakini hili simeliacha kwenu
Mimi ili jibu ninalo, lakini nataka usaidie wewe jamii, kwa sababu mwandishi ndo mtu wa kwanza anaweza kujenga jamii na mwandishi ndo mtu wa kwanza anaweza kubomoa jamii. Sasa naomba ili swali nilete kwako Jafeti, ndani ya miezi 6 ya NBC, miezi 6 ya CAF Champions League, Pacome na Chama nani zaidi
kwenye kusaidia timu yake.
kwenye kuisaidia timu yake?
Kila mmoja ana nafasi yake. Naomba hilo niliweke kama kiporo, lakini nina hili la kumalizia. Amesema anamhitaji Asek ili akusaidie kujibu maswali ambayo umeshindwa kuyauliza kwake. Wewe ni yupi ambaye unamhitaji? Kwa sababu wapo waliobaki na wapo ambao draw itakapochezeshwa tunaona kabisa Simba Sports mna kibao nao. Kuna wengine hawataki hata wakutane nao kabisa.
Unajua ukiwa unakaa katika mbele ya kamera hivi, usiishi sana kwa kukopi, utaferi. Huyu jambo la kusema tunamtaka Asek akaongezea kaneno kadogo ili tuwafundishe namna ya kumfunga Asek. Hili neno kalinukuu kutoka kwa msemaji wake. Wakati sisi tunacheza mashindano ya African Super League, tunatoka Suru na Al Ahly. Alikamwe alitangazia umma tunamtaja Al Ahly kwenda kuonesha Simba namna Al Ahly anafungwaje, walimfunga.
Umetuonyesha anafungwaje yeye.
Haya ni maneno ya kukopi. Si unanielewa vizuri?
Wameanza national.
Na hao wameenda kuongezea history nyingine ya Al Ahly hawa.
Ungeweza kutuonyesha national.
Kuna kastori kidogo hapo watu wakizungumzi. Toka mwaka 2008 kwa mara ya kwanza klabu bingwa Al Ahly anakwenda robo finali, hajapoteza mchezo mwaka huu.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza toka 2008. Kasomeni rekodi zipo.
Dosa, unalijua hilo?
Kwa mara ya kwanza Al Ahly katika ushiriki wake wote.
Sasa anataka kusema nini?
Tulia basi kwanza, kitonge kiko kwangu huku. Al Ahly hajapoteza mchezo kwa mara ya kwanza, anapoteza mchezo, hajapoteza mchezo mwaka huu kwa sababu amekutana na timu dhaifu.
Yaani zile tatu kiachilia yeye wanne
Zote dhaifu. Hivi leo anasema tunamtaka Asek. Unajua kwa nini anakimbilia Asek? Kwa sababu anajua Pacome katokea wapi. Unajua kwa nini anamtaka Asek? Aziz Ki katokea wapi?
Kwani Aubin Kramo
Sisi hatujamtaka. Aubin Kramo katokea Asek. Wanamtaka Asek nani? Hao wanataka Asek wana yao. Why Asek? Kwa sababu anajua ana mahusiano mazuri na Asek.
lakini hawapangi wao draw.
Sisi tunachosema kwa sasa hivi unapotaja vigogo waliobakia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ukimwondoa Al Ahly kwa historia yake kuwa bingwa mara nyingi kuliko timu nyingine yote, unakuja kumpata wa pili wale Atletico Petro ndio timu pekee mpaka sasa hivi mpaka mashindano yanamaliza hawajaruhusu goli.
Delwan
Sisi tunamtaka yule.
Unataka South Africa.
Tulia shekhe, tulia kwanza.
South Africa.
Kwa hiyo kwa kwanza sisi ukituambia sisi tunataka sehemu ngumu, wa kwanza tunamtaka Petro. Tukimkosa Petro pa waliomba mbingu na ardhi ananisikia tuete Mamelodi Sundown.
Sundown.
Sisi tunahitaji wakubwa wenzetu. Sisi tunahitaji watu ambao wanaweza kutupa changamoto.
Umemtaja mtu mzito.
Hatuhitaji watu sisi wa kuseleleka kwa sababu wewe Pacome unamjua nani Zouzoua, sisi hatutaki hayo. Kwa hiyo nimwambie ndugu yangu Dosa, huu mjadala uliopo kati ya Pacome
Machama.
na Clatous Chota Chama hauwezi kuisha kwa sababu ndani yake kuna ushabiki, hakuna uasilia. Lakini leo mashindano makubwa katika bara la Afrika ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika upande wa vilabu, tofauti na mashindano mengine pekee katika Afrika hili. Na mashindano hayo yanasimamiwa na shirikisho la mpira katika bara la Afrika, kwa maana nini? Ni Caf. Kama Caf wanakwenda kumpa heshima Clatous Chota Chama Afrika nzima, anakuwa mfungaji wa muda wote namba 7, alafu wewe unaita bla bla kwenye maiki, utakuwa unamkosea mpira katika bara la Afrika. Mimi nilifikiri Dosa atakana hiki nilichozungumza, kwamba hiki unachozungumza sio sawa. Brother, jaribu kufikiria Afrika na timu 810. Timu zinazoshiriki Champion League ni 64. Chukua kwa muda wote timu 64 kila mwaka zinashiriki. Sinaeleweka vizuri? Alafu wenye mpira hao wanasema mfungaji kwa muda wote, sio umenielewa hiyo kauli? Kwa muda wote huyu wa saba astahili kupewa heshima. Alafu anatafuta kibanda anasema kwa miezi 6. Are you serious? Alafu tunasimama tunajiita sisi watu wa mpira. Dosa sio mtu wa mpira, Dosa ni mtu wa kuchekesha. Ajivue kwamba yeye mtu wa mpira. Mtu wa mpira anakuwa na heshima na watu wa mpira. Unapomtaja Clatous Chota Chama ana mambo matatu ambayo Pacome hana.
Moja, mbili,
Anafurahisha, anaburudisha, anakela.
lipo nalo akwambia wananchi.
Mimi nataka nirudi hapo hapo ndugu yangu aliposema kwamba shirikisho la mpira barani Afrika ni chombo ambacho kinasimamia mpira wa Afrika. Na ndugu yangu Kisugu amesema kwamba hawa CAF ndo ametoa chati kwamba Clatous Chota Chama anashika nafasi ya 7 kwa ufungaji wa mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mkumbushe Kisugu, hawa wa CAF baada ya mzunguko wa mwisho wa makundi ndio walokwenda kutoa tathmini mchezaji bora wa wiki, ambao wenyewe wamefanya analysis yao ya kutosha, wakafanya assessment yao ya ubora wa hali ya juu, wakasema Pacome Zouzoua kutoka Yanga anastahili kwa mchezaji bora wa wiki. CAF hao hawa na kurudisha wiki moja nyuma, ambao mchezo ulikutanisha Yanga na Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa.
CAF hawa walikwenda wakachukua skills ya Pacome Zouzoua kuwa ndo skills bora za wiki.
Sasa wiki.
Sio, unanielewa? Sasa nataka tuulizane sote kwa pamoja, tupeane faida. Kwenye hizi wiki ambazo CAF wanazisema, Clatous Chota Chama hakuwepo? Au kwamba CAF hawajapewa jina la Chama?
Unajua shida hapa?
Tumalizie tufunge mdahalo.
Ngoja kidogo.
Tumalizie tufunge mdahalo.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja, ngoja, ngoja.
Shida hapa ni lugha. Hapa shida ni lugha.
Ngoja basi, ngoja basi.
Wote mnasikika.
Shida hapa ni nini? Shida hapa ni lugha.
Hizi zitakuwa ni kelele.
Wote mnasikika.
Dosa mdogo wangu ameongea vizuri.
Ngoja, hizi zitakuwa ni kelele.
Dosa amesema hivi, mimi namkubalia kwamba wenye mpira wao katika wiki hii wamesema Pacome ni mchezaji bora.
Hizi zitakuwa ni kelele.
Katika wiki hii, hivi katika wiki hii na katika muda wote na wiki hii, ipi ina mata?
Muda wote na wiki hii.
Jafeti, mbona unashindwa kuhadisia umma? Mchezaji bora anapimwa kulingana na msimu husika. Au unafanya kazi ya uandishi ambapo hujui kitu unachoenda kukifanyia? Hivi unashindwa kwenda kusema, kuambia umma kupitia media zako kwamba mpaka dakika hii Pacome Zouzoua ndio mchezaji bora wa mashindano. Unashindwa kusema hivyo?
Wewe umeshasema, wewe tayari ushasema.
Au unamuogopa huyu? Wewe ni mwandishi.
Wewe umesema, umemsemea.
Ngoja basi, ngoja. CAF wana utaratibu. Kila wiki, kila mwezi, kila msimu wanatoa nani statistiki zao za mchezaji.
Pengine hiyo ndio imewafanya wafufue makaburi ya muda wote.
Sio muda wote. Ukizungumzia muda wote kwamba mashindano yamekwisha. Alafu huwezi kwenda kumzungumzia mtu ambaye anashika nafasi ya 7 wakati kuna mtu anashika nafasi ya kwanza. Hivi tumzungumzie nani hapa? Namba 7 na namba 1. Hivi kweli sisi hakwenda kumhadisia mtu ambaye anashika nafasi ya 7? Brother, una mwanao kashika nafasi ya kwanza kwenye mitihani. Una mtoto wa jirani kila miaka anashika nafasi ya 7. Wewe unaenda na nani hapa?
Niliweke sawa au tuache kama lilivyo?
Wewe liweke sawa. Mimi najua unaogopa huyu.
Siwezi nikamuogopa Mikoi, siwezi.
Lakini unamuogopa.
Siwezi.
Nisikilize, unamuogopa.
Siwezi nikamuogopa Kisugu.
Nisikilize. Lakini nimekwambia hivi. Always mtu anashika namba 1 ndio atakuwa tumhadisie. Kama vile sasa hivi tunavyomhadisia Al Ahly kwa ndo top club katika bara la Afrika. Hatuwezi tukaweka midahalo kwamba Chama anashika.